Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Haina noma. Sasa tukatazame kile ambacho leo tuko nacho. So kwenye maajabu kuna mwanadada ambaye leo tutakuwa tuko naye hapa na tutakuja kutazama kwa kile ambacho mwanadada huyo hali ambayo anapitia. Na elewa ya kwamba leo niko na mwanadada ambaye anaitwa Shamantha. Kwa hiyo ama unaweza kusema Shamantha, na leo ndo niko naye hapa, ila kwamba fahamu na nikujuze tu ya kwamba watu aina hii wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wanaishi vizuri tu, lakini fahamu tu kwamba wanaishi kupitia wakati mgumu. Yani fedha wanayo, lakini pakulala pazuri wanapo, lakini wanaishi kutumia ama kupitia wakati mgumu ambao wanaendelea kuishi nao. Sasa leo niko na Shamantha, moja ya mwanamke ambaye kwa sasa hivi anaonekana ametrend kwenye mitandao ya kijamii. Unampata kwenye jarida ambalo lilikuwa maarufu sana TLC, ambapo ameweza kuonyeshwa kwa mara ya kwanza huko na tukaweza kumtambua. Lakini utakapoangalia na kutizama picha hiyo, basi nadhani kwamba kuna wengine na wengine ambao unaweza kuletewa. Lakini ninachotaka nikwambie tu kwamba watu aina hiyo duniani wapo wengi na sio mwenyewe, sio Shamantha tu pekee. Sasa leo tutatazama pia kwa upande wa Shamantha, ambapo kwa upande fulani na unamuona hapo jinsi alivyo, unamuona zile shida ambazo anazipata na yake kikubwa zaidi kwa kile ambacho unachokiona kwamba meza yake ni tumbo lake ama ni mwili wake mwenyewe, kutokana na ukubwa ambao ama wa mwili ambao anaendelea nao, yani ni mwili ambao anao. Kwa hiyo meza yake ambayo anapokuwa anahitaji kula, basi hutandika tu kama ni tumbo lake lile, huweka pale katika tumbo na kuweza kufanya shughuli nyingine. Lakini hata mwendo wake ambavyo jinsi anaenda, utamuona tu kwamba jinsi vile ambavyo anavyopata shida. Sasa leo tuko na Shamantha. Sasa baada ya kupostiwa hiyo picha ama hiyo video, wengi walikomenti na wengi wao waliweza kujiuliza mengi sana, kama mimi na wewe ambaye tunaendelea kufuatilia hii story tukawa tunajiuliza. Kuna mmoja anaitwa Malisa Ranks, naye aliuliza na kushtushwa sana kile ambacho amekiona na kusema kwamba ingelikuwa kama niyo mimi, basi cha kwanza ningeacha kula chakula kabisa. Yani kwa hali isiyo ya kawaida, binadamu ambaye tunaishi, tunazunguruka, tunakula na kunywa, alafu then baadaye au ukawa unasema unaacha kula, inakuwa gani tatizo jingine. Kwa hiyo alisema hivyo, lakini pia kuna mwingine akasema okay, tayari ameshatokezea sa good, ameshamaliza, ameshaweza ama ameshanipa hilo huo maana hilo jimwili, alisema hilo jimwili, maana sio mwili wa kitoto. Kwa hiyo kama ni mimi basi ningefanya tu exercise, yani ningefanya mazoezi ya kuchosha kweli kweli, ili kwa maana ikifika stage kwamba mwili huo ukanitoka kabisa. Na wengine wengi ambao wakaja wakazungumza kwa ile shida ambayo wanaipata. Sasa kiuhalisia ni kwamba mwili aina kama hiyo ambapo umejaliwa na Mungu, hata ufanye mazoezi nidhani kwamba utakuwa tunapunguza ule uzito, lakini inakuwa ni ngumu kurudi katika hali ambayo ya basmati kama mtu mwingine wa kawaida, inakuwa ni ngumu sana. Na wengine wengi ambao wamecomment. So huyo ni mwanamke ambaye anaitwa Shamantha, na leo tumemwangalia mwanamke huyo ambaye anaitwa Shamantha. Nadhani pia ukimwangalia wewe mwenyewe utashtushwa kabisa kwa kile ambacho hapo unakiona. Mimi naitwa Brother Amur, asante kwa kuendelea kwa nami, na hayo ni maajabu na nitaendelea kukuletea maajabu. Endelea kuenjoy, lakini endelea kusubscribe channel yetu. Asante.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.